Ya leo najua umejifahamisha mawili matatu kuhusiana na methali ambayo tunakuandalia kila siku wakati wa kipindi cha TV47 Matukio. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Awamu ya kwanza nakupa taarifa, awamu ya pili nitakuwa nakuletea mjadala wa siku ya leo. Leo tukizungumzia uhamasisho wa lishe bora, ni kipi tunafaa kuzingatia tunapozungumzia lishe. Hivyo basi usikose, nitakuwa na wataalam ndani ya studio ili tukufahamishe zaidi. Moja kwa moja tuangazie taarifa. Jumla ya wanawake 8 wameuliwa katika mazingira tatanishi katika kaunti ya Kakamega kwa kipindi cha miezi miwili iliyopita. Haya ni kwa mujibu wa shirika la Wajibika CBO ambalo kwa ushirikiano na shirika la Wadada wanafanya mikutano na washikadau kuhamasisha dhidi ya kuongezeka kwa visa vya mauaji ya kiholela na unyanyasaji wa wanawake. Violet Auma na taarifa kamili.
Nani huleta dhuluma kwa hao wamama?
Akiwahutubia wanahabari katika mkutano wa washikadau uliowaleta pamoja wakazi wa Ikolomani, mahakama, viongozi wa dini na wamiliki wa vilabu, mwanaharakati wa haki za binadamu Phyllis Lumidi amesema kuwa visa vya mauaji ya kiholela miongoni mwa wanawake vimeongezeka eneo hili na kuwataka washikadau kuwajibika.
Ni mauaji ambayo yako very specific. Wamama wanauawa, wengine hawatambuliki wanatoka wapi, wengine hawana sehemu za siri, matiti, na hakuna mtu anaongea. Tunashindwa hawa watu wanaoua hawa mama wanawapata wapi na wanatoka wapi? Kwa sasa hatujawahi pata kisa chochote ambacho perpetrator ameshikwa.
Lumidi amesema kuwa visa 8 vya mauaji ya wanawake vimeripotiwa tangu mwisho wa mwezi wa 6 na mwezi wa 8, huku asilimia kubwa ya wanawake hao wakiwa hawatambuliki.
Kwa saa hii tuko na visa 8 ambazo tumezinakili za mauaji ya wanawake. Kuna wale wamepatikana kwa magunia. Kuna kisa kimoja cha Shinyalu ambacho ni mume alimuua, but tunaambiwa huyo mwanaume alitoroka. Na tukiangalia constitution yetu 2010 Article 28 inasema kuhusu kuheshimu kiutu za kibinadamu.
Mwanaharakati huyo wa haki za binadamu amewataka wanawake kujitokeza na kuzungumza kwa ujasiri dhidi ya dhulma wanazopitia ili kupata usaidizi mapema.
Kuna penalty ya hawa mauaji.
Wabunge nao wametakiwa kutunga sheria na kuhakikisha zinatekelezwa ili kukomesha visa vya mauaji ya kutatanisha nchini, na sio tu kwa wanawake, hata wanaume.
Na kitu ya kushangaza tunashindwa wanatolewa wapi, cause hatuwezi hata identify identity yao. Legislators pia wamenyamaza.
Kulingana na takwimu za mwaka 2022 za shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wanawake UN Women, Afrika iliripoti visa 20,000, kiwango ambacho ni kikubwa zaidi cha mauaji ya wanawake. Vingi vya visa hivi vikidaiwa kutokana na wapenzi au jamaa kutofautiana. Violet Auma, TV47.
Tuangazie taarifa nyingine. Vyuo vikuu